Bwana awe nanyi. Tungependa kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kwa ibada yetu ya asubuhi ya leo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Tunatumai kwamba popote ulipo Bwana amekulinda, amekuweka, amekudumisha, na tuna furaha kubwa sana kwa sababu umeweza kuungana pamoja nasi katika ibada yetu ya Facebook Live na YouTube Live. Popote ulipo, nyumbani, kazini, barabarani, tunakukaribisha sana sana. Tafadhali mweleze mwenzako, mwandikie simu kwa simu ya rununu, text message, mwambie tumeanza ibada yetu. Mtumie mwenzako WhatsApp ili ajue kwamba tumeanza. Unaweza ukipata link, unaweza share that link, na ili tuweze kuwa pamoja katika ibada hii. Tunaweza anzisha watch party. Tuambie unaungana nasi kutoka wapi? Unaungana nasi kutoka Nairobi na wapi kwingineko, na tungependa kuwa pamoja katika siku ya leo. Basi ningeomba basi tuweze kuweka nyuso zetu chini, wale ambao wanaweza, na tuweze kuomba. Mungu mwenye rehema nyingi, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo unatukirimia kila siku. Asante kwa sababu hakuna jambo lililo ngumu kwako. Asante kwa sababu umetupa uhai na pumzi za uhai ili tukusifu na tukuabudu. Asante kwa sababu na kusudi njema ndani ya maisha yetu. Mungu mwenye rehema nyingi, twanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Nasema kweli Bwana, wewe ni mkuu, hakuna kama wewe. Tunakuinua na kuomba Bwana upokee sifa na utukufu zote. Tunapoanza ibada hii, tumekusanyika hapa na manyumbani kote, maofisini, magarini kote, kwa sababu ya jina lako. Neno lako linasema kwa sababu mahali ambapo wawili au watatu wamekusanyika katika jina lako, uko pamoja nao. Tazama Bwana, hata katika Facebook Live, YouTube Live na hata wale wako hapa, tuko zaidi ya watu wawili au watatu na tumekusanyika kwa sababu ya jina lako. Tukuomba yeye Bwana ukatutakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo asubuhi ya leo, na ili tunapopanda mlima mtakatifu wa Mungu katika sifa, katika kukuabudu, ee Bwana, tuteremshie Roho yako Mtakatifu akatuinue tukaweza kupaa na kuenda kukutukuza na kukusifu Bwana kadri na mapenzi yako. Tukuomba Bwana, tayarisha nyoyo zetu kuweza kusikia kutoka kwako. Na Bwana, ukishafanya hivyo tutakusifu na kutukuza. Nena nasi ee Bwana, zungumza na roho zetu ee Bwana, tunapoungana sote popote tulipo kukutukuza, japokuwa tunahisi kwamba tungependa kuwa pamoja, lakini kwa sababu hatuwezi nyakati hizi za korona, kuomba Bwana ukaunganishe roho zetu, na popote mtu alipo, hata pale jikoni, hata pale chumba cha kulala, tunapokusifu ee Bwana, ukamtembelee. Wale wanaohitaji uponyaji ee Bwana, ukawaponye katika jina la Yesu. Wanahitaji Bwana kuinuliwa, Bwana ukawainue. Wale wanahitaji chakula Bwana, wale ambao wako na mahitaji tofauti ee Bwana, nena pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina. Basi tuingie kwa wakati wa sifa.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako. Tunakuabudu Mungu
Tunakutukuza, tunakushukuru. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwanzo tena ndiye mwisho. Wewe ndiye uhai wetu. Wewe ndiye chanzo chetu. Wewe ndiye Bwana sababu yetu ya kuwa hai. Tunakupenda, tunakusifu, tunakuabudu. Hakuna kabisa chochote kinaweza kutuunganisha na wewe ila damu yako Bwana. Pokea sifa, pokea shukrani, kwa sababu damu hiyo imetutakasa siku ya leo na imeweza kufanya mambo yote. Basi tukuomba tunapoenda katika kipindi cha kusikia neno lako, nena pamoja nasi. Neno lako linapotembea, Bwana, gusa wale wagonjwa. Bwana, jibu na usikie maombi ya watu wako. Takasa watu wako Bwana, tembea kwa ukadri na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako. Haya yote tumeomba kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana, sote twaweza kuketi. Asubuhi ya leo natumai kwamba Mungu amekuweka ukiwa buheri wa afya, ukiwa kuna amani ya Bwana na ukiwa uko tayari kuja kumsifu Mungu na kusikia sauti yake. Karibu tena katika ibada yetu ya Facebook Live na YouTube Live, na hapa siku ya leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2020, na kama tunavyosema kwa kimombo, Happy New Year, Happy New Month. Happy New Month. Tuko katika mwezi wa 9, mwaka unaendelea. Bwana ametulinda, korona haijakupata na mambo hayo yote, na hata yale yamekupata Mungu amekulinda, na kwa hivyo tunamsifu Mungu. Siku ya leo ningeomba ya kwamba uweze kueleza mwenzako, arifu mwenzako kuhusu ibada hii. Wacha mwenzako ajue kwamba kuna ibada inaendelea, ukaweze kuanzisha watch party. Na ukumbuke wakati huu tumeanzisha, tumefungua hekalu, tumefungua madhabahu katika manyumbani mwetu, katika garini zetu, katika hata ile matatu huko iko madhabahu. Sasa umefungua, unashiriki na Mungu. Mungu angependa kuongea na wewe. Kwa hivyo katika madhabahu yako najua utajitayarisha kumtukuza Mungu kwa sadaka zako, kwa matoleo yako. Ningependa tu kukukumbusha na kukusaidia kwa urahisi wa kumtukuza Mungu kwa matoleo yako. Nambari yetu ya Safaricom Paybill ni 991740. Simama na kazi ya Mungu, mtukuze Mungu kwa sababu yote ambayo tunamfanyia Mungu ni ya milele na milele. Everything we invest, kila kitu tunaweka rasilimali katika mambo ya Mungu, katika neno la Mungu, katika injili ya Yesu, katika nyumba ya Mungu, hayo yote ni ya milele na milele, na tutaenda kupata matokeo yake hapa duniani na hata kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa na bank account kubwa, utaiwacha hapa hapa, lakini yote unayoweka katika kazi ya kumtukuza Mungu na kumfanyia Mungu na kueneza injili, utaikuta mazao inakungojea hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo karibuni sana. Tungependa kuanza ibada yetu kwa kuuliza swali. Na swali ambalo ningependa kuuliza, wewe ni mtu ambaye kawaida wewe hukata tamaa haraka, ama wewe pengine ni mtu ambaye uko na matumaini? Unajua kuna watu ambao hata wapatane na nini unakuta tu mtu bado ana matumaini, na kuna wale ambao wanakata tamaa kwa haraka. Je, wewe ukiwa na glasi ambayo iko na nusu maji, wewe unaona ni nusu tupu ama nusu imejaa? Unajua kuna tofauti. Kuna ile mandazi inatengenezwa inaitwa donut, ni ya mviringo ile, alafu iko na pale utupu pale katikati. Sijui wewe ukiona donut ile mandazi ile, unaona mandazi ama unaona ile sufuri ile tupu iko pale ndani? Hiyo ndio swali ningependa kuanza siku ya leo, kwa sababu watu wengi wawezekana wewe aidha ni mtu ambaye una matumaini mengi, au wewe ni mtu pengine unakata tamaa kwa haraka. Ningependa tuweze kuingia katika neno la Mungu, na kama uko na Biblia yako, kitabu cha Mithali, kwa kimombo ni Proverbs, mlango wa 12. Ningependa tuingie hapo, tutasoma mistari kadha wa kadha, lakini hapo ningependa tuanze Proverbs, Mithali mlango wa 12 mstari wa 25. Mlango 12 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: moyo wa wasiwasi humlemea mtu, bali neno la huruma hufurahisha. Moyo wa wasiwasi humlemea mtu, bali neno la huruma hufurahisha. Yaani Maneno mazuri huweza kumfurahisha mtu ambaye pengine yuko chini, lakini moyo wa wasiwasi humlemea mtu. Umewahi kulemewa na moyo wa wasiwasi? Nafikiri sote tumekuwa hapo. Haya, Mithali mlango wa 14, twende sasa mlango wa 14 mstari wa 10 nasema hivi: kila moyo hujua uchungu wake wenyewe, wala hakuna yoyote awezaye kushiriki furaha yake. Kila moyo hujua uchungu wake wenyewe, wala hakuna yoyote awezaye kushiriki furaha yake. Ama kweli kuna wengi ambao wana machungu ya kisiri, ndivyo neno la Mungu linatuambia. Waona mtu bwana amevaa vizuri nguo za kwenda kanisa, ameng'ara, anaenda kazini, amevalia tai, amevalia suti, lakini hujui kwamba kuna machungu ya kisiri ambako yamo moyoni mwake. Waweza kuona mtu anatabasamu, meno unayaona yote, anacheka kweli, lakini ana machungu ya kisiri. Ndiposa neno la Mungu linasema kila moyo hujua uchungu wake, kila mtu. Haya, katika mlango huo huo 14 mstari wa 13 Biblia inasema hivi: hata katika kicheko moyo waweza kuuma. Hata katika kicheko moyo waweza kuuma, nayo furaha yaweza kuishia katika majonzi. Najua kweli kuna watu ambao unaweza kutana nao wanacheka kweli, wacheshi, wanakaa na kutabasamu, wanakaa na furaha, lakini wanakuumia kwa roho, wana machungu ya roho. Ndiposa neno la Mungu linasema hata katika kicheko moyo waweza kuumia. Sijui kama umeweza kuwa ukiwa na watu waonyesha furaha, waonyesha kicheko, waficha machungu na maumivu ya roho iliyo ndani mwako, maumivu ya mafikra. Basi neno la Mungu linazungumza nasi, hata furaha yaweza kuishia katika majonzi. Yaani hata kama unaona mtu anacheka na anafurahi, sio kwamba ati hana machungu, hana shida, hana mambo yanayompa huzuni moyoni mwake. Haya, basi ningependa tuende katika mlango wa 14 mstari wa 30. Biblia inasema moyo wenye amani huupa mwili uzima, bali wivu huozesha mifupa. Moyo wenye amani huupa mwili uzima, bali wivu huozesha mifupa. Amani hutupa uzima, wivu huozesha mifupa. Neno la Mungu katika mistari hii tumesoma katika Mithali linataka kutuonyesha kwamba kuna uhusiano kati ya mambo ya kiroho na kimwili. Kuna uhusiano katika viungo vya kati ya moyo na akili na miili yetu. Kuna uhusiano, kuna kiunganishi kati ya mambo yaliyo nje tunayoyaona na mambo yaliyo ndani tusiyoyaona. Kwa hivyo unapomwona mtu, jua kwamba kuna kiunganishi, na waweza kujaribu kujificha, kuonyesha watu na furaha, kuonyesha watu kwamba uko sawa, lakini hatimaye mambo yaliyo ndani hutoka nje. Mithali mlango wa 15 mstari wa 13 nasema hivi: moyo wenye furaha hufanya uso uchangamke, bali maumivu ya moyoni huponda roho. Moyo wenye furaha hufanya uso uchangamke, bali maumivu ya moyoni huponda roho. Mlango huu wa 15 mstari wa 15 Mithali inasema siku zote za wanaoonewa ni za taabu, bali moyo mchangamfu una karamu ya kudumu. Kiswahili ni kitamu kweli. Siku zote za wanaoonewa, samahani, siku zote ya wanaoonewa ni za taabu, bali moyo mchangamfu una karamu ya kudumu. Yaani moyo mchangamfu huwa na karamu katika meza ya Bwana. Natumai ndivyo Daudi alikuwa anasema katika Zaburi ya 23 kwamba wewe huniandalia meza katikati ya watesi wangu. Moyo ulio na furaha unazidi kuwa na karamu ya kudumu. Maneno ya ajabu kweli. Yaani moyo wa furaha unakula katika meza ya Bwana. Ningependa tuende katika Mithali 17 mstari 22 ambayo ni ya mwisho tutakayosoma kutoka Mithali, ambayo ni kiongozo na kielelezo cha neno letu la siku ya leo. Mithali mlango 17 mstari 22 inasema hivi: moyo wenye furaha ni dawa nzuri, bali roho iliyonyong'onyea hukausha mifupa. Moyo wenye furaha ni dawa nzuri, bali roho iliyonyong'onyea hukausha mifupa. Unajua nyong'onyea inakusumbua, roho iliyopondeka ndiyo kunyong'onyea, sivyo? Roho iliyopondeka hukausha mifupa. Unajua hali ya kukausha mifupa, mtu ambaye pengine ako na shida ya pengine arthritis ile, aweza kuelewa kukauka mifupa ni kusema nini, kwa sababu mifupa inapokauka ni ule ile iko katikati ile inasaidia mifupa kusonga songa hivi. Ikishakauka basi mifupa inaanza kugwarana gwarana. Umewahi kusikia mtu akisimama unasikia kwa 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 kwa, akiketi kwa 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 kwa. Hiyo ni kukauka mifupa. Lakini sasa mtu ambaye ameelewa hiyo anajua uchungu wa kukaukiwa mifupa. Basi moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Neno la Mungu linatueleza ya kwamba kuna kiunganishi, kuna uhusiano kwa afya yetu ya kimwili na mawazo yetu na roho yetu ndani yetu. Madaktari dunia nzima walipewa madawa ya chloroquine na hydrochloroquine. Wale ambao ni wa zamani wanajua madawa haya yalikuwa yanapewa watu wa malaria, sivyo? Na dawa hizi ziliaminiwa kwamba zitamkinga mtu kutoka makali ya korona. Sisi pia tumepewa mawaidha kuhusu kula ndimu na machungwa na matunda kadhalika, matunda kwa wingi ambayo yanaweza kutupa nini? Kutupa vitamin C. Pia tuliambiwa kwamba ati tunaweza kukula mboga fulani ambazo zinaweza kutupa hiyo vitamin C. Lakini kuna jambo walisahau. Hata World Health Organization hawakutilia mkazo kuhusu uhusiano kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Jambo la kuweza kukinga korona na magonjwa mengine kuwa moyo wa furaha. Moyo wa furaha. Kwa nini nasema hivi? Nimeongea na watu kadhaa ambao walipata ugonjwa wa COVID na wakaweza kupona, na hata wengine tumewaona katika runinga, wengine tumewaona katika YouTube, watu tunajua, wengine tuko nao. Kuna wengine tunajua ambao waliaga na tumeongea na jamii zao. Na kuna jambo ambalo nimegundua ya kwamba madaktari katika pale ICU, Intensive Care Unit, waligundua ya kwamba ijapokuwa wanawapa wagonjwa madawa yote inayofaa, ijapokuwa wanawapa hewa oxygen ya kutosha, lakini bila roho za hawa watu kuwa zimechangamka, hawa watu walikuwa wanakufa. Unakuta mtu tu analia, hata hana maumivu sana, lakini analia, analia, halafu anaaga. Kwa sababu gani? Hali yao ya roho na mafikra ilikuwa inafanya aidha wasikie vizuri ama wazidiwe. Pia kuna wale ambao walikuwa na magonjwa tofauti tofauti kama high blood pressure, diabetes, vidonda vya tumbo, ambao hao nao walipatwa wasiwasi kwa sababu walieleweka hao ndio wana hali mbaya zaidi. Wengine walipata na wasiwasi na mawazo yao ikafanya wapate symptoms. Ni kama wako na COVID. Unakuta mtu ameanza kukuwa na shida ya kupumua na hana shida yoyote, na watu wakafika mpaka wakafa. Mimi najua mmoja wao, kijana tu barubaru kama mimi, miaka 45, alianza tu kupumua pumua na shida, alafu nini ilifanyika? Akaenda hospitalini akifikiria kuna COVID, na kwa sababu pale hospitalini pia Kuna shida nyingi, wengine wanatoroka badala ya kukusaidia. Alikufa kwa sababu ya kupasuka mshipa, kwa sababu ya kushtuka. Mwili wake ulipopimwa baadaye haukuwa na COVID. Ilikuwa ni hali gani? Ni hali ya ndani iliyofanya hali ya nje ya afya kuzorota. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nakumbuka mchungaji mmoja rafiki yetu alikuwa anatueleza zaidi katika runinga na kwingineko kwamba alipokuwa pale ICU katika Aga Khan Hospital aligundua njia ya kuweka roho yake ikiwa mahali pazuri kama kuangalia katuni zile za pale Nickelodeon, inaitwa katuni. Niliangalia ni katuni. Msifikirie, niliangalia katika kamusi inaitwa katuni. Kuangalia katuni katika runinga ile ya Nickelodeon ile inaitwa Alvin. Wale ambao huona wanajua. Hiyo ndio ilifanya akafuatilia kwa makini na kujua Alvin anafanya nini. Akaanza kusahau ile hewa ambayo aliwekwa ndani, akaanza kusahau zile mashini katika ICU zinafanya ndi ndi, akaanza tu kufikiria mambo ya Alvin. Na ikawa pale kwa sababu ya kuweka akili yake katika jambo lingine, roho yake haikuwaza mabaya ya ugonjwa aliyopata ama kuwaza kwamba angekufa. Watu wengi walikufa kwa mafikra kwanza, alafu mwili ikafuata. Ni jambo la ajabu kujua ya kwamba furaha, moyo wa furaha, kicheko ni dawa kamili ya kuponya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Mithali 17 mstari wa 22, moyo wenye furaha ni dawa nzuri. Wewe sijui umekuwa ukikunywa dawa gani ya kujikinga ama ya kujitibu. Biblia inasema kwamba moyo wenye furaha ni dawa nzuri, ni dawa tosha. Na unajua wapendwa, sayansi inakubaliana na Biblia. Nilikuwa naangalia katika internet, kuna watu wamefanya utafiti wa kutosha, na kuna mtu aliweza kuangalia katika utafiti tofauti tofauti 160 na akaweza kuona ya kwamba watu wenye furaha, roho ya furaha, huwa na afya nzuri zaidi kuliko wale ambao hawana furaha, huweza kuishi maisha marefu zaidi. Pia wanyama wenye furaha huweza kuishi maisha marefu zaidi kuliko wanyama wasio na furaha. Wewe ulijua kuna wanyama wana furaha na wengine hawana? Haya, yule aliyeongoza masomo haya ama utafiti huu ni mwanasaikolojia Daktari Ed Diener kutoka chuo cha Illinois, na akaweza kusema ya kwamba cha msingi ni kwamba ukihisi furaha katika hisia zako na kutokuwa na dhiki moyoni mwako, utakuwa na afya nzuri zaidi na utakuwa na maisha marefu zaidi. Unanisikia ndugu yangu? Ukiwa na furaha katika hisia zako na kutokuwa na dhiki moyoni mwako, utakuwa na afya nzuri zaidi na maisha marefu zaidi. Kuna watu ambao wanakuanga na moyo wa kutojali sana, don't care, hawashtuki, hashtuliwi na mambo sana. Kwa mara kwa mara inakuwa inawasaidia. Lakini hapa neno la Mungu halizungumzi kuhusu kujali, linazungumza kuhusu kuwa na moyo wa furaha, ni dawa nzuri zaidi. Mithali mlango 14 mstari wa 14, mlango wa 18 mstari wa 14 inasema hivi: roho ya mtu itastahimili katika ugonjwa, bali roho iliyovunjika ni nani aiwezaye kuistahimili? Sikiza tena, roho ya mtu itastahimili katika ugonjwa, bali roho iliyovunjika ni nani awezaye kuistahimili? Wewe najua umejua watu ambao pengine wako wagonjwa sana, na unapoenda kuwatembelea wanafurahi. Mimi kama mchungaji nimeona hivyo. Unakuta mtu amelemewa, analemewa na maumivu, unaenda unaomba pamoja naye, unamsikiza, alafu unaona kwamba amekuwa buheri wa afya. Kwa sababu gani? Roho yenye furaha ni dawa tosha, ni dawa nzuri. Unakuta pia watu ambao pengine wako na ugonjwa mbaya zaidi, pengine saratani, mwili umedhoofika, lakini ukienda kuwatembelea unapatwa na furaha, kwa sababu ijapokuwa mwili iko chini, lakini unakuta kwamba wako na roho yenye furaha.
Inakuwa ni dawa. Hata wewe mwenyewe unahisi kuchangamka ukiwatembelea. Lakini kuna wale ambao unaenda kuwatembelea, aidha ni wagonjwa ama wana dhiki moja au nyingine, unakuta wewe unatoka hapo umezongwa na hofu na mashaka kwa sababu hawana roho ya furaha. Neno la Mungu asubuhi ya leo linatukumbusha kwamba kuna uhusiano, mpendwa, kati ya roho yako, kati ya mawazo yako na nini nyingine, na kati ya afya yako. Haleluya. Tukisema kwa njia nyingine, roho ya mtu, kilicho ndani hujitoa nje. Kama wewe una hofu na mashaka na stress, itajitoa nje kama high blood pressure, mashida za tumbo, saratani na vinginevyo. Hivyo ndivyo sayansi inasema. Kwa hivyo wapendwa, moyo wenye furaha ni dawa nzuri ya kuponya na kukinga. Kama wewe ni mgonjwa leo, neno la Mungu linakueleza kwamba unahitaji moyo wenye furaha. Mkristo ni mtu tofauti sana. Unajua watu wengi hungoja hadi mambo yote yawe yamenyooka. Nimesikia watoto wanasema mimi nikimaliza shule nitafurahi sana. Nakuta mwingine anasema mimi nikishaoa ama nishaolewa nitafurahi sana. Mwingine anasema mimi nikishapata jamii nitafurahi sana. Oh, mimi nikishamaliza masomo, nikishanunua gari, nikishanunua shamba. Na unazidi kungoja mambo yafanyike ili uwe na furaha. Mkristo ni tofauti. Mtu mwenye moyo wa furaha, ijalishi unapitia magumu na machungu ya aina gani, mtu mwenye roho ya furaha anapata furaha katika mambo yanayomzonga, katika korona, pasipo korona, iwe kazi isiwepo, uwe na pesa usiwe, ukiwa na moyo wa furaha unakuwa na hali ya kutosheka katika Bwana, katika Kristo. Haleluya. Moyo wenye furaha ni dawa nzuri. Sijui kama unaweza ambia mwenzako mliye na yeye, moyo wenye furaha ni dawa nzuri. Ningependa kuuliza swali lingine. Moyo wenye furaha ni moyo wa jinsi gani? Moyo wenye furaha ni moyo wa jinsi gani? Ningependa kuambia mambo sita kuhusu moyo wenye furaha, alafu nimalize. Jambo la kwanza ni kwamba moyo wenye furaha ni moyo wenye amani. Moyo wenye furaha ni moyo wenye amani. Amani ya kwanza ni amani ya wokovu. Sijui kama wewe leo uko na amani ya wokovu. Biblia inatuambia katika Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza kwamba kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani ya Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni lazima ukubali kupokea kipawa cha Mungu cha kusamehewa dhambi, cha kurudishwa katika ushirika na Mungu. Kipawa hicho tu ndicho kinaweza kukupa furaha ya wokovu. Siku ya leo, je, wewe uko na furaha ya wokovu? Mimi napenda wale wandugu wa ushirika wa East African Fellowship walikuwa wanajua na kufurahia furaha ya wokovu kwa ule wimbo wao walikuwa wanaimba. Je, wewe uko na furaha ya wokovu, the joy of salvation? Lakini moyo wa furaha ni moyo wenye amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni moyo wenye toba. Ni moyo wenye toba. Psalms kwa Kiswahili Zaburi, sivyo? Mlango 16 mstari wa 18 inasema hivi: kama ningekuwa nimeyaficha maovu moyoni mwangu, Bwana asingekuwa amenisikiliza. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza hadi mstari wa 9 anasema, kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha toka kwenye udhalimu wetu. Siku ya leo ukiwa na dhambi huwezi kuwa na moyo wa amani, na kwa hivyo huwezi kuwa na moyo wa furaha. Kama unataka kuwa na moyo wa furaha ambayo ni dawa nzuri, siku ya leo ni vizuri ukubali kutubu dhambi na umkubali Yesu ili uwe na moyo wa amani, kwa sababu ya Kuwa na umeokolewa, uwe na moyo wa amani kwa sababu ya kutubu dhambi zako. Lakini la pili, moyo wa furaha ni moyo wa sifa. Moyo wa furaha ni moyo wa sifa. Nionyeshe mtu ambaye anampenda kumsifu Mungu, nitakuonyesha mtu mwenye moyo wa furaha. Biblia inasema katika Zaburi mlango wa 34 mstari wa kwanza, nitamtukuza Bwana nyakati zote, sifa zake zitakuwa midomoni mwangu siku zote. Haleluya, amen. Zaburi mlango wa 100, Zaburi ya 100 inasema, mpigieni Bwana kelele za shangwe dunia yote, mwabuduni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa nyimbo za shangwe. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, yeye ndiye alituumba sisi tu mali yake, sisi tu watu wake, wa kondoo wa malisho yake. Ingieni mlangoni mwake kwa shukrani na katika nyua zake kwa kusifu. Mshukuruni yeye na kulisifu jina lake, kwa maana Bwana ni mwema. Zaburi ya 103 mstari wa 1 na wa 2 inasema hivi: E nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau wema wake wote. Moyo wa furaha ni moyo wa sifa. Sijui kama wewe wakati kanisa zilikuwa zimefunguliwa ulikuwa ni wale ambao wanasimama hivi wanangojea watu wamalize kusifu, ama ulikuwa ni wale wanamchezea Bwana kama Daudi. Sijui kama wewe ukiwa pale nyumbani mwako tukimsifu Mungu hapa kanisani, unapotazama katika YouTube, je, wewe unamsifu Mungu ama unaruka uende kwa neno? Haleluya! Roho ya furaha ni roho ambayo inapenda kumsifu Mungu katika nyimbo, katika sala na kadhalika. Na ndipo sana nasema la tatu, moyo wenye furaha sio tu moyo wa amani, sio tu moyo wa sifa, bali pia ni moyo wa maombi, moyo wa sala. Biblia inasema katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7 inasema hivi: msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu, nayo amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itawalinda mioyo yenu na nia zenyu katika Kristo Yesu. Haleluya. Unapopelekea Mungu sala zako, dua zako, maombi yako, Bwana anakupa amani kwa sababu anakupa hakikisho amesikia, na unapata amani ya Mungu ipitayo fahamu zote. Ukiwa na amani, basi uko na moyo wa furaha, sivyo? Na hiyo ni dawa nzuri. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze katika wakati wake. Mtwikeni yeye fadhaa zenyu zote, kwa maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Kiingereza kinasema cast all your anxieties upon him. Mtwikeni yeye fadhaa zenyu zote, maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye furaha ni moyo wa maombi. 4, moyo wa furaha ni moyo wa utiifu. Je, wewe hutii neno la Mungu? Roho wa Mungu akikuelekeza, je, wewe unatii? Moyo wa furaha, moyo wa kutii. Biblia inasema katika Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 15, ukinipenda mimi utayatii maagizo yangu. Haleluya. 5, moyo wa furaha ni moyo wa makusudio. Shida ya watu wengi ni kwamba wanaishi maisha haya bila makusudio. No purpose. Makusudio yako kuwa hai ni yapi? Makusudio yako kuwa hai siku ya leo ni yapi? Biblia inatuambia katika Mika mlango wa 6 mstari wa 8, amekuonyesha yaliyo mema, ee mwanadamu. Bwana anataka nini kwako ila kutenda kwa haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu. Yaani Mungu ametupa makusudio matatu ya kuishi nayo: kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Moyo wa furaha ni moyo wa makusudio. Mungu ametuweka hapa duniani kwa makusudio fulani. Je, wewe unaishi kulingana na makusudio hayo? Sita na mwisho, tano, samahani, ni sita, sivyo? Moyo wa furaha ni moyo wa nguvu. Moyo wa furaha ni moyo wa nguvu. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13 inasema hivi, naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya.
Naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nikija kumaliza, mpendwa wangu, ningependa ujue kwamba Mungu angependa uwe na moyo wa furaha. Ni mapenzi ya Mungu wewe uwe na moyo wa furaha, kwa sababu moyo wa furaha ni tiba kamili. Mimi najua wapendwa wangu, marafiki wangu, hata watu wa jamii yangu ambao kwa sababu ya kusongwa na masononeko wanapata maumivu, kwa sababu ya kusongwa na mambo ambayo ni ya hapa duniani. Mungu anataka sio mambo yote yawe mazuri katika maisha yako, lakini wewe uwe na moyo wa furaha ambao unakuja tu kwa kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, shida zikija unampelekea kwa maombi, unamtukuza Mungu, unamtumainia Mungu, unapata nguvu ndani yake. Yawe mazito aje, unamtegemea Mungu. Siku ya leo sio mapenzi ya Mungu uzidi kuwa mgonjwa kwa sababu ya mawazo na masononeko na maumivu ya moyo wako. Mungu angependa uwe na roho wa furaha. Ningependa kuomba na wewe siku ya leo. Je, unamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako? Biblia inatuambia katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 9, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Niseme tena, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, kukiri mdomo na kuamini kwa roho, utaokoka. Yesu leo angependa kukuokoa ili uanze safari ya kuwa na moyo wa furaha, na ili moyo wa furaha huo uweze kuwa tiba na mambo yote yanayokusumbua moyoni mwako, fikirani zako. Mambo yaweza kosa kusuluhika, waweza kosa kupata kazi leo, waweza kukosa kupata yale ambayo unatarajia leo, lakini ukiwa na moyo wa furaha itakuwa ni tiba. Utaishi maisha ya furaha na maisha marefu, na utaishi kwa makusudio ya Mungu ndani ya maisha yako. Basi na tuombe. Mungu Baba, namwombea mwenzangu ambaye Bwana amesongwa na masononeko na shida na dhiki moyoni mwake. Naanza na yule ambao hakujui kama Mwokozi wa maisha yake. Naomba ya kwamba Mungu mwenye rehema nyingi, siku ya leo Roho wa Mungu akazungumza na kila mmoja ambaye anayeniona katika runinga, katika YouTube, katika simu lake, katika Facebook, WhatsApp. Bwana ukaweze kuguza roho zetu, wale ambao hatukujui kama Mwokozi wa maisha yetu. Kuwa na moyo wa furaha unaanza kwa kukujua wewe. Namwombea yule ambaye wakati huu Roho wako anazungumza pamoja naye kwamba Bwana ukamsamehe dhambi zake, anapoamini kwamba wewe ni Bwana. Bwana anapokiri kwa mdomo wake kwamba wewe ni Bwana na kwamba ulifufuka kutoka wafu, Bwana ukamwokoe siku ya leo, ukamfanye upya, ukaandike jina lake katika kitabu cha uzima. Siku ya leo akaanza safari mpya ya kuwa na moyo wa furaha kwa sababu Kristo anaishi ndani yake. Naombea wengine ambao pengine wameokoka lakini wamezongwa na dhiki na shida na moyo, mambo hayajaenda vilivyo walivyotarajia, na wamezongwa na dhiki, na kuomba Bwana mwenye rehema nyingi, wanapokutarajia wewe, wanapoinua nyuso zako kwako, e Bwana, ukawaondolee dhiki, ukawaondolee shida, ukawaondolee hofu, ukawaondolee mashaka, ukawape furaha ya kutosheka ndani yako, furaha ya kukutumainia wewe, furaha ya kukungojea wewe. Na ili Bwana, kutoka siku ya leo wakawe na afya miilini yao, afya mawazoni yao, afya katika hisia zao, afya katika mifupa yao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Siku ya leo ningependa kuomba na wewe ambaye umetayarisha madhabahu katika nyumba yako, katika gari lako, unataka kumtukuza Mungu kwa matoleo yako. Kumbuka kwamba yale yote tunayojiwekea hazina hapa duniani itaisha na itaoza na itatumiwa na wengine vibaya na itaibiwa. Lakini hazina tunayoiweka katika kumtukuza Mungu, katika kumfanyia Mungu kazi, katika kufanyia mambo yake, basi hazina hiyo ni ya milele na milele. Toa zaka zako, sadaka zako, tuma kwa Safaricom Paybill 9917 40, na nitaomba na wewe sasa hivi. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, Namwombea mpendwa ambaye anakuja kukutukuza kwa sadaka na zaka na matoleo yao. Mungu mwenye rehema nyingi, tunayainua mbele yako, yaje kama manukato inayokupendeza. Na Bwana, unapopokea sadaka zetu, na kuomba ya kwamba ije ikufurahishe na Bwana ukaweze kutabasamu katika watu wako, kila mmoja ambaye anakutukuza na kuweka hazina katika ufalme wako. Ninaomba katika jina la Yesu, wale wanaotoa cheki, wanaopeana cheki zao, wale wanaotuma kwa runinga Safaricom Paybill 991740, wale wanaotuma kwa akaunti, wale ambao wamekuja hapa kanisani, Mungu mwenye rehema nyingi, ewe Bwana ukawafungulie madirisha na milango ya mbinguni, ukawajazilie moyo wa furaha, ukawajazilie neema na amani na yote mema inayotoka kwako. Na ukishafanya hivyo, utukufu na shukrani na sifa na enzi zote ni zako, na watu wako watakusifu na kuishi katika maisha ya afya na tulizo la roho kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na sasa mpendwa, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote kulinde nia na moyo wako katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe nawe siku ya leo, iwe nawe sasa na.